And yes, and I know there's a difference.
Mm-hmm.
Kuna mademu wanasema, "Mimi unajua mimi bila do, bila do, bila do, bila do." It is fine. Pata jamaa, ndio kuna ka future kana come.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Una get? If it looks like this guy is going somewhere.
Mm-hmm.
I know there's a girl called Joy. Joy was the love of my life.
Wow.
16 years ago. At times I only pray if Joy could have stuck.
Wow. Mm.
With you.
With you.
Joy dumped me on the 31st of 16 years ago at Winners Chapel. And I'll never forget, Joy told me, "Sunday, you're a nice guy, but I don't have the patience to see this comedy grow."
Mm. Mm. Oh my goodness.
Na akafanya hivyo kwa church.
She lacked the vision.
Church, kesho tuko na crossover. Sezo nimelipa I've been paid, Betty, my first ever paid event. 250 shillings. Riruta Baptist Satellite Church.
Shillings ama thousand?
250 shillings. Riruta Baptist.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Ati nimeenda ku MC, hakuna mtu aliturn up. Ilikuwa unasikia hii, ilikuwa where two or three are gathered in my name.
Ah.
Ilikuwa sisi na watu wa sound. Nikapewa kwa 250 hapo na youth pastor.
Uh-huh.
Because I grew up in Kibera. Mimi nikapanda number 4 mpaka hapo Adams, nikaingia Nakumatt Prestige, nikabuy ka bracelet ka 150.
Yes.
Me, I'm a romantic.
Mm-hmm.
When I have money, me, I believe in my woman throwing.
Mm. Wow.
Right?
Wow.
I mean, you're mine.
If you have money.
Why should I not?
Haya.
Yes.
Nakwambia kumvalisha hiyo bracelet hiyo jioni church. Ndio alikuja akanidump na hiyo bracelet. Nakwambia the nearest building ilikuwa ni choo za church. Those of us who have gone to Winners Chapel, Winners Chapel ya Adams Arcade.
Mm.
Choo ndio ilikuwa next.
Yes.
Pastor Sue, niliingia hiyo choo.
You started diarrhea.
Nakwambia nilikuwa na flash nikilia.
Diarrhea. Oh.
Sitaki watu wanisikie.
Oh. Oh my goodness.
16 years down the line, God has blessed me.
Okay, bring it home, bring it
I
Mm.
home.
wish. At times, women, relax.
Angengoja.
You never know.
Mm-hmm.
Hii ngulusumu kuna mahali inaenda.
Mm.
All right.
Stick na hii ng'ombe yako.
Yes.
Hakuna siku moja utasema tu, aki, imagine unaambia watoto wako wenye sasa you are a single mom of probably 6 kids, God forbid.
Mm-hmm.
Unaona Dr.Ofweneke hapo unasema,
Imagine.
"Let me tell you guys a story about me and this guy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mom, nani?
Mm.
This nani? Dr.Ofweneke. No, mom. Mama, hapana. Yeah, this.